Haramu ule mimi nasema na ninauona ni hujuma. Ni tunajihujumu wenyewe, tunajiletea umaskini mkubwa wenyewe, na tunaofanya uvuvi haramu ni sisi wenyewe. Asilimia kubwa ya wavuvi wanafanya illegal fishing, almost 70% wanafanya illegal fishing, na hao hao ndio wako mstari wa mbele wengine kulalamika kwamba kuna uvuvi haramu unaendelea, lakini usiku alikuwa anafanya uvuvi haramu na yeye huko. Sasa niseme tu kwamba sote tunatakiwa kubadilika kwenye hili, tubadilishe mfumo wetu wa maisha kwa maana ya uvuvi, tubadilike, tukatae uvuvi haramu. Naendelea kusisitiza BMU zizifanye kazi stahiki, vyombo vya usalama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako, fanyeni kazi stahiki, muhakikishe mnapiga vita uvuvi haramu. Sanjari na hilo, wenzetu wa idara ya uvuvi na wao toe agizo hapa. Afisa uvuvi wa kwako hapa tunaye? Hawezi kuwepo. Yuko wapi? Hayupo. Atasema alikuwa anakimbiza wavuvi haramu usiku. Hakikisha hawa watu wanafanya kazi. Kuna hatua mbalimbali tunazichukua. Ziko hatua za muda mfupi, za muda wa kati na muda mrefu. Kuna mambo ambayo ni ya kistratejia. Tunachukua hizo hatua kwa upande wa mkoa tukishirikiana na wizara na mikoa mingine. Na siku si nyingi alikuja waziri wa uvuvi, tulilizungumza sana hilo. Tulilizungumza sana. Tuna mikakati ya muda mfupi na muda mrefu ya kuzuia uvuvi haramu. Wale tunasema wafanyabiashara nguli wanaouza neti zile za kokoro wapo vijana wanafanya kazi. Kuna nyavu zimekamatwa ndani ya miezi mitatu minne hii, nadhani kuna maelfu maelfu ya nyavu haramu zimekamatwa na zingine zimeteketezwa. Sasa nitoe onyo pia kwa wale wanaojihusisha na uvuvi haramu, acheni, tunakuja. Mtaona tunakuja taratibu, lakini tunakuja na hakuna atakaye salimika. Wewe kama unajua ni mvuvi haramu, jua kuna siku yako inakuja, tutakukamata. Na tukikukamata hakuna cha mswalie mtume bwana. Sheria itafanya nini? Itachukua mkondo wake. Kwa hiyo nikutakeni nyote mtii sheria bila kwa manufaa yenu wenyewe, sio kwa manufaa ya mkuu wa mkoa wala kwa manufaa ya mheshimiwa mkuu wa wilaya.
shuruti,
Ni kwa ajili ya manufaa yenu wenyewe. Mnachofanya mnajiangamiza wenyewe. Asante. Swali jingine la mwisho. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, imetoa fedha nyingi kweli kweli kwa ajili ya miradi. Kila sehemu kuna miradi inayoendelea. Sasa kwa sisi viongozi wa serikali, jukumu letu kubwa kwa sasa limekuwa ni kuhakikisha kuwa miradi hiyo inafanyika kwa viwango stahiki na inakamilika kwa muda uliokusudiwa, ili huduma hizo zilizolengwa ziweze kutolewa na kuwafikia wananchi. Sasa labda nitumie nafasi hii pia kutoa rai kwa wale wakandarasi wote katika mkoa wa Mara ambao wamepewa jukumu la kutekeleza miradi hiyo, Wahakikishe wanatekeleza miradi hiyo kwa kiwango stahiki na kwa wakati.